Huku shule zikitarajiwa kufunguliwa siku hii ya Jumatatu, huenda wanafunzi katika shule tano za wodi ya Bunyala Kusini, eneo bunge la Budalang'i, kaunti ya Busia, wakakosa maeneo ya kusomea baada ya maji ya Ziwa Viktoria kufurika shuleni pamoja na makazi ya wenyeji. Zaidi ya familia 10 tayari zimegura makazi yao katika kijiji cha Musoma. Wakazi wa eneo hilo wakiongozwa na Nicholas Oko wameelezea hofu yao ya safari ya watoto kwenda shule kwa sababu ya mafuriko. Mbunge wa eneo la Budalang'i Raphael Wanjala amesema kuwa serikali ni ya kulaumiwa kwa kukosa kusikiliza wito wake wa kukarabati kingo katika eneo la Musoma.
Hakuna njia ya watoto kutumia kufika kwa hii shule ya secondary na hii ya primary. Na pia haya maji vile yamekuja, yameanza kuingia kwa maboma ya watu, na tulikuwa tumeambia serikali, sasa serikali imelala karibu miaka 3. Tuliwaambia ya kwamba mahali hii dike tuliachia ni muhimu isongezwe karibu kilomita 4 mpaka ifike pale Ndekwe Bridge.
Hata tuna huzuni, hatuna amani kulingana na watoto wetu wameitwa kwa hii shule. Tuone watoto wanaweza ingia shule aje. Sasa tunaomba tu usaidizi, serikali mfae mtusaidie, tuone venye tunaweza saidika.